Vitu zote ambazo tunazozipata hapa duniani huwa tunaziacha hapa, lakini leo ukifariki unaenda na elimu yako wapi? Mbinguni. Kwa hivyo ile kitu ambacho huachi hapa duniani nini? Ni elimu. Tukazane, tuelimishe hawa watoto.
Hii support ambayo Issa Timamy ambaye ametupatia itasaidia sana kuweza kusimamia masuala mbalimbali ya kurani shule ambayo itasaidia ku maintain huyo mtoto kuwa shuleni. Kwa hivyo ni pongezi kubwa.
Jamii ya Lamu tunatoa pongezi na shukrani kwa county government na kwa walimu wetu vile mnavyofanya bidii katika kuwaelimisha watoto wetu, na sisi tumekubali tutashika mikono nyinyi na pati yetu pia tutaicheza, tuhakikishe hatu achieve government peke yake, county government, bali hata sisi pia tutatia mkono wetu.
I'm taking this opportunity to express my gratitude to His Excellency, our Governor Issa Timamy and his team for providing us with the bursaries and scholarships. It is actually an honor to get the scholarships and bursaries since it is a hard time and our parents are really struggling to pay our fees and everything according to our studies. So he has actually eased the task, and it is also a relief to us students since we will be now studying comfortably, keeping in mind that the governor has already provided us with the bursaries and scholarship.
Leo sherehe ambayo ilikuwanga hapa kuhusu basari ya kaunti, na tumeshukuru kwa hasa sisi wenye tunafadhiliwa na basari hii. Kwanza hii inatusaidia kulipa fees yetu ambayo wazazi wetu wanapata changamoto sana kuilipa, na maisha saizi gharama yake imepanda juu. Yote kwa gavana wetu Issa Timamy na naibu yake pia tunashukuru, na kitu ambacho tunaweza sema ni asanti.
Nasaha yangu kwa wanafunzi ni kuwaomba ya kwamba waweze kutumia muda wao kuwa shuleni ili kuweza kupata elimu ndio tuweze kupata manufaa ya ufadhili huu. Kwa hivyo wazazi, tunaomba wazazi waweze kulipa sehemu yao ya karo. Waomba pia walimu wakuu wa shule wasiwafukuze watoto shuleni kuweza kutatiza masomo yao.
Na niliweza kujua kuwa Lamu is a county that is offering free education kwa polytechnic. Na serikali ya William Ruto imeweka a lot of effort kuhakikisha kuwa polytechnic na skills zile zinapeanwa katika nchi yetu zinaweza kupatia wanafunzi wetu ama watoto wetu kazi. Then Lamu, you deserve a clap for that. His Excellency, that is amazing.
Lakini mimi nataka kuanza mashindano katika sekta ya elimu. Nataka kuweka essay writing competition, lakini yule mwanafunzi ataandika essay mzuri atapata 30,000. Huyo ni number 1. Number 2 atapata 20,000 na number 3 atapata 10,000. Nataka kupanga inter-school competition, watoto wale ambao watamaliza, sisi tunataka ikiwezekana nyote mwende university, mujue kwamba polytechnics ama zile zinaitwa TVETs, Governor Timamy ameziweka absolutely free, yani kila kitu ni bure na mpaka exam hakuna dharura. Wewe kama kijana uingie mitaani uzurure ovyo, uanze kushika madrugs, uanze kushika vipanga, wakati uko na pathway ambao unaweza fuata.
And let me announce here, we are at the tail end of the financial year. Mwisho wa mwaka huu wa kiserikali ni 30th June. 1st July will be a new financial year, na nimetenga tena pesa za basari. Kwa hivyo before end of the year nitalipa, and then early next year nilipe, ama mnasemaje? Ni raha si raha? Basi kwa hivyo walimu, tafadhalini msitufukuzie watoto mashule.
Fursa hii, mbali na hayo, nimpongeze mstahiki governor kwa achievement hii ya leo. Najua suala hili la masala ya bursary na scholarship limekuwa ni suala tete sana, limekuwa ni suala limeingizwa siasa nyingi sana, na mambo ya kushangaza wale watu ambao Wanazunguka wakisema kwamba gavana ndiye ameondosha haya masala. Huko ni kukosa kuelewa mambo, huko ni kukosa kuelewa mambo, kukosa kufuatilia mambo yanavyokwenda, na ni hakika na sahihi iko wazi kwamba changamoto zilipatikana pindi pale Controller of Budget aliweza kuzusha zile vipengee vya kusema kwamba hili ni jukumu la national government, county government haina ruhusa ya kutoa bursaries na scholarships, lakini kwa bidii yao magavana wetu wakaweza kuenda kupigana kotini na kwengineko hadi mambo yakanyoroka, na sasa thibitisho kwamba yeye bado anapiga makamama jambo hili ambalo tumeambiwa yeye ndiyo muanzilishi ama ndiyo muasisi wa masala ya bursary na scholarship katika Lamu County wakati wa awamu yake ya kwanza, na leo ni thibitisho kwamba yeye bado ana imani na mikakati hiyo ya kuinua elimu kupitia mpango wa kusaidia wazazi na wanafunzi mambo ya karo, na ndiposa leo tuko hapa kudhihirisha wazi. Nataka kuanza mashindano na tutaanza in a small way. Shindano la kwanza ambalo nataka tuanze kaunti mzima, nataka kuweka essay writing competition. Nitaunda kamati nikiwa advise na director na waziri wetu ya kuchagua wale majudges, kwa sababu sitaki mimi nikae ndio niamue, lakini yule mwanafunzi ataandika essay mzuri atapata 30,000. Huyo ni number 1. Number 2 atapata 20,000 na number 3 atapata 10,000. Watoto wale ambao watamaliza, sisi tunataka ikiwezekana nyote mwende university, nyote mwende university. Lakini ikiwa Mungu hakujalia, pengine mujue kwamba polytechnics ama zile zinaitwa TVETs, Governor Timamy ameziweka absolutely free, yani kila kitu ni bure na mpaka exam ni bure, governor ameilipia. Hakuna dharura wewe kama kijana uingie mitaani uzurure ovyo, uanze kushika madrugs, uanze kushika vipanga, wakati uko na pathway ambao unaweza fuata. Na nikupongeze tena governor, hukukomea hapo tu. Hivi mwezi wa Julai ama August iko shule nyingine hapa kubwa governor anafungua hapa roundabout, kama unaenda barabara ya port hapo kuna pahali kunaitwa Lamu Maritime and Innovation College. Hii ni college ya kipekee. Mnajua Bandari College Mombasa? Sasa tunafungua Bandari College yetu hapa Lamu. Ile itakuwa inapeana mafunzo ya masala ya blue economy, masala ya mambo ya kazi za kwenye meli na kazi za hapa port.